Mimi nimefurahi sana, nimefurahi mmekuja kwa wingi sana sana kwa kuja. Na mimi naamini wanaozungumza huwa hawakosani. Mkiamua kuzungumza lazima muelewane. Na ndugu mwenyekiti, mimi nimekuja kuwasikiliza wafanyabiashara, na kwa kweli mnaona mambo yanaenda vizuri Iringa ni kwa sababu yenu. Hongereni sana kwa kazi. Nikiwaangalia hapa, inawezekana kila mmoja wenu ameajiri, hakuna ambaye ameajiri chini ya watu wawili watatu. Kwa hiyo ina maana, kwa hiyo nyie ni watu muhimu sana kwa taifa letu. Ni watu muhimu kwa sababu mnatoa ajira kwa Watanzania wenzetu wanaoishi Iringa, lakini mnatoa huduma na pia mnalipa kodi serikalini. Na mimi nataka leo niwaambie kabla mjaanza kusema, ndugu wafanyabiashara, kwenye taifa lolote duniani wafanyabiashara ndio washirika wakuu wa serikali. Kwa umoja wenu hapa, kila mtu anayefanya biashara 30% ni ya serikali. Kwa hiyo nyie ni watu muhimu sana. Serikali ina share kwenye biashara yenu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi watu wa serikali kuhakikisha tunatekeleza matakwa yenu, kuhakikisha mnafanya biashara yenu kwa amani, kwa upole na katika mazingira ambayo yatakufanya ufanikiwe zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nafasi yenu kwenu, kwangu na kwa serikali ni kubwa sana. Rais Samia alipoingia madarakani, kwa wale ambao mnafuatilia, alienda ziara moja ya ziara za mwanzo, alienda Kenya. Akiwa Kenya alitoa hotuba, kwangu mimi ndio ilikuwa hotuba ya maono yake. Alisema, nakwenda kuifungua nchi, nataka watu wafanye biashara Tanzania. Kwa moja ya kazi anayotutuma sisi tuliokuja hapa mbele yenu ni kuhakikisha tunaweka mazingira stahiki ili mfanye biashara zenu kwa amani. Na angetamani kuona wafanyabiashara wa Tanzania wanafanikiwa zaidi. Na kama mtakumbuka kule nyuma tulikuwa na task force ya kodi mengi sana. Kazi ya kwanza rais alifanya, alivunja task force zote. Alisema kodi inakusanywa kwa uungwana, na sisi kazi yetu ni kusimamia uungwana katika kukusanya kodi. Na ndio maana baada, kwa sababu ni tuna rais muungwana, rais anaheshimu binadamu, unaweza ukaona mapato ya kodi yanaongezeka kila siku bila fujo. Kwa na sisi kazi yetu hapa ni kuhakikisha mnafanya biashara yenu vizuri, lakini tuhakikishe tunaendelea. Tunahitaji nyie mfanikiwe na serikali iweze kutoa huduma. Ninajua mnazo kero zenu, na mimi nimekuja leo kusikiliza kero zenu. Naombeni msiache kusema chochote mnachodhani, lazima kiseme. La msingi tuseme kero za kweli, tusiseme kero ambazo ni za kudhania. Nataka mtuambie ukweli, tunapokosea tuambieni. Kwa ndugu zangu, nimeona nianze kusema hayo, lakini mimi nashukuru Mungu, namshukuru sana Rais kuleta Iringa. Iringa ni mahala pazuri.
Mji wenu ni mzuri, mji wenu ni msafi, lakini pia watu wa Iringa ni waungwana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi mwenzenu nina furaha kuwa kiongozi hapa, lakini hii furaha yangu itimilike ni kuhakikisha na nyie mnafanya biashara yenu kwa furaha. Na ili mfanye biashara kwa furaha, lazima sisi tuliokaa hapa tuweke mazingira stahiki kwenu. Na ndio maana nilimwambia mwenyekiti, kukiwa na jambo wala uhitaji kuandika barua, niambie, nitakuja kuwasikiliza wafanyabiashara. Na mimi ni muumini wa biashara. Mimi ni muumini kabisa kabisa wa biashara. Na taifa lililofanikiwa lina wafanyabiashara. Ukiona tunasema Marekani imefanikiwa, sio kwa sababu ya serikali, ni kwa sababu ya wafanyabiashara wa Marekani. Maana biashara zenu zikifanikiwa, tutaondoa tatizo la kazi, tutafanikiwa kwa sababu mtalipa kodi stahiki, serikali itakuwa na fedha nyingi na itaweza kuleta maendeleo mengi zaidi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ndugu zangu, baadaye nitasema mwishoni. Sasa ni wakati wenu, karibuni sana, niko tayari kuwasikiliza.
Ila nikaambiwa katafute risiti, endapo ukiiona usilipe hiyo control number tuliyokupa. Ni kweli niliona risiti ya 2018 awamu ya pili, sikurudi tena TRA. Wiki mbili tena zilizopita nikarudi kwa ajili ya kuomba tax clearance, nikaambiwa nina deni la mwaka 2022 awamu ya mwisho. Nikarudi tena na hizo risiti za 2022, nikaambiwa hii control number ya mwisho ya awamu ya mwisho kwenye mfumo haipo, kwa hiyo lazima nilipe hilo deni la awamu ya mwisho.
Kero zangu ni mbili. Ya kwanza ni ya mashine. Nilikuwa natumia mashine kwa mara ya kwanza. Imekuja ile mashine baadaye ikazima tu, imeharibika. Kesho yake nikaenda TRA nikawaambia mashine yangu imezima. Wakasema nipeleke nilikonunua. Nikapeleka, akaniandikia kikaratasi kwamba hii mashine imeharibika, haiwezi kutengenezeka. Nikarudisha ripoti TRA, nikamwambia karatasi kikaniandikia, kasema hii mashine haiwezi kutengenezeka. Wakaniambia basi inatakiwa ununue nyingine. Nikaambia kwa saizi mwenzenu, kiukweli kiuchumi nimeyumba, sina hela, ninaombeni mnipe ridhaa nitumie kitabu kwa miezi kadhaa ninavyojitafuta ninunue mashine. Wakaniambia kaandike barua tupeleke kwa meneja. Nikaenda nikarudi, nikaandika barua nikawarudishia. Nimewarudishia, wakasema uje siku ya tatu uchukue jibu. Kweli nikakaa nikaenda kuchukua jibu, wakasema meneja amekataa, inatakiwa tukupe wiki moja ununue mashine. Nikaambia jamani, ni kweli tunafanya biashara, lakini kwa saizi nimewaelekeza, nimeyumba, sina hela. Wakasema haiwezekani. Nikasema mnaweza mkaniruhusu niende nionane naye nizungumze naye? Wakasema haiwezekani, barua yake imerudi, amerudisha meneja, amesema haiwezekani.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi na mawili kama sio matatu. Mimi naitwa Johannes ambaye ni katibu msaidizi wa wamiliki wa nyumba za wageni.
Unaitwa Johannes.
Johannes. Ndio. Mimi naamini wote hapo kwenye biashara malalamiko mengi itakuwa ni TRA. Wiki mbili tatu zilizopita nyuma, kuna muda tulikuwa na wageni hapa mkoa wa Iringa. Sasa changamoto yetu ambayo tunaipata ni moja, kwa sababu si viongozi lazima tutapokea kero kutoka kwa watu wetu ambao tunaongoza. Sisi huwa tunaamini kitu kimoja kwamba ili niweze kutoa risiti, natoa risiti ile ambayo ndio nayo mkononi keshi. Sasa kikitokea mtu amelaza wateja watano, wale wamelipa watatu, Wawili hawajalipa. TRA akifika pale anamwambia jana shilingi ngapi jana ulijaza bwana, unapaswa ulipe risiti ya 100,000. Huyu anamwambia nimeuza vyumba vyote sawa, ila mimi nilichokipata waliolipa ni watano, labda wawili hawajalipa. Hii anataka atoe risiti ya watu wote ambao wamelala chumbani. Ni kitu ambacho sidhani kama kiko sawa, kwa sababu tukiamini TRA napaswa nitoe risiti ya kile ambacho ninacho mkononi. Uweze ukaniambia nitoe risiti kitu ambacho ni credit sijakipata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nahisi hilo hapo leo utatusaidia kuliwekea ufafanuzi.
Kubali moja ambayo amelisema Mzee Mkwawa kwamba kila baada ya miezi mitatu tukutane tulete feedback. Maana sio kwa tunaongea afu hakunaga majibu. Kwa hiyo ni vizuri tukiongea baada ya miezi mitatu tuje tuseme hili na hili tumelifanyia kazi. Moja ni la madeni ya nyuma, madeni ya miaka 5. Hili mimi nataka nimwombe meneja wa TRA, kama mtu ameshaleta hesabu, mmeshamfanyia kazi na akalipa, kuja baadaye tena kusema una deni hujalipa, tatizo kwa kweli inakuwa ni la kwenu. Na mwanzoni pale tumemsikia rais anasema wenyewe mmekuwepo miaka yote, mmekuwa mnamkagua huyo mtu, halafu ghafla unaambia kuna deni. Hili haingii kichwani sana. Kwa nadhani umefika wakati TRA, nendeni mkadiri na mfanyabiashara mmoja mmoja, tumalize tuanze upya. Habari ya mtu ameshalipa kesho, unajua pia kuna hili deni hii hapa, hii inaleta sintofahamu na nadhani hii tuikatae. Kwa hiyo nikuombe meneja, eneo hili la madeni ya nyuma mwende mkafanye reconciliation, mkubaliane. Kama 40 ni ya kwako, achana nayo, twende mbele. Tumeelewana bwana? Ni la kwako, watu wako hamkuona, mmeona baadaye, ili haliwezi kuwa tatizo la hawa, sababu huyu mmeshampa certificate, ameenda mbele, kurudi nyuma hatueleweki. Kwa hiyo niombe sana kwenye eneo hili tuachane nalo, twende mbele. La pili, mikataba. Alikuja kiongozi wenu tukiwa na manager, hakuna mikataba tena ya AFD. Tusiwasainishe watu nini mikataba. Manager, hatuwezi kusanya kodi kwa ubabe. Mikataba ya nini? Hii la mikataba nadhani nishakwambia hapana, na wewe umeniambia umeliacha. Hakikisheni habari ya mikataba tuachane nayo. Lakini muhimu sana, na sisi wafanyabiashara tuna majukumu yetu, tujitahidi tutoe risiti. Tujitahidi tutoe nini? Risiti. Na kwa kweli nia yetu ni kukusanya mapato tuweze kutoa huduma bora kwa Watanzania. Kuna mtu amesema habari ya mabarabara hapa, habari ya maji, yote haya yanafanyika na pesa, na kwa bahati mbaya pesa tunatoa sisi wafanyakazi, wafanya biashara na wakulima wa nchi hii ndio wanaongoza nchi yao, wanaiongoza kwa kutoa kodi. Kwa hiyo nikuombe meneja, unaposimamia zoezi la AFD halina mahusiano na mikataba. Kwa hiyo la mikataba naomba tuachane nalo. Jingine ambalo mnafanya kufunga account benki. Manager, kufunga account benki ni weakness yenu. Maana yake hamtekelezi wajibu wenu. Unaweza kuwa kuna wafanyabiashara 700, unataka kufunga akaunti 10, kwa nini usimwite huyo mtu? Why do you surprise him? Kuna mtu atapa mwenye biashara?
Hawezi kukimbia. Kwa ni kuombe meneja yule ambaye unadhani hajafanya wajibu wake, mwite. Na mimi meneja nikuombe wale wafanyakazi wako kwenye mambo makubwa haya, nenda mwenyewe, sababu wewe unapaa. Niletee orodha ya watu mnataka kuwafungia akaunti, watafute. Kutana naye, binadamu hawa waweza kutana na tatizo. Mwambie bwana wewe, na maeneo mengi wanaowakufungia akaunti moja ni wale ambao wamekusanya VAT hawajazipeleka. VAT ni hela ya serikali, niwaombe action, mnapeleka VAT. Nyingine ni PAYE wenu. PAYE mmemkata mfanyakazi, wala mfanyabiashara sio hela yako, ni mshahara wa mtu umekata, unatakiwa upeleke wapi? TRA. Umekata SDL, unatakiwa upeleke wapi? TRA. Sasa mwite mwenzangu, tunaangalia kwenye rekodi zetu, umekata, umekusanya VAT, umekata PAYE, SDL hujaleta. Tusikimbie kwenda kufunga akaunti. Na kuomba meneja, tuna uwezo wa kuongea nao hawa watu waungwana, watalipa kodi, tusifanye vitisho. Kwa ni kuombe sana, sikwambii usikusanye kodi, lakini tutumie uungwana kwenye kukusanya kodi. Na bahati njema tuna rais anayeamini katika uungwana, anayeamini katika kutenda haki. Ukiona unakimbilia kufunga akaunti, huo ni ubabe, kwamba umeshindwa kuwapa elimu, umeshindwa kuongea nao, unasema nafunga ili waje. Meneja, hili kwetu tuliache. Sawa eh? Hili jambo naomba uliache, usifunge akaunti za watu, wapelekee demand notice, wape siku, waite, wafate ofisini, negotiate. Yule atakayekuwa mkaidi, mwite kiongozi wa wafanyabiashara kwamba anaangalia mtu wako, tumeongea naye leo ni siku ya 30, tumempa demand notice, hajafanya, ili na huyu naye akaongee nao. Tukimaliza yote hayo, huyo mtu amekaidi, huyo yeye tushughulike naye, maana tumetumia kila aina ya uungwana, yeye hajauelewa. Nadhani tunaelewana meneja. Tutumie kila aina ya uungwana ya kumfanya alipe anachotakiwa kulipa. Tukifanya hivyo meneja, tutakuwa hatuna kelele na hawa watu. Na bahati nzuri wana uongozi. Unaweza kukuta mnaowafungia akaunti hawazidi watu 20 au watu 10, hawataki watu 100. Ita uongozi wao, kuna hawa watu tumewapelekea demand notice, hawajajibu, nimewapigia simu hawapokei simu yangu, nisaidie namna kufanya jambo hili. Wakiona umefanya juhudi zote hizo, hata ukaenda baadaye ukafunga akaunti, hawa watakuunga mkono kwamba wewe ulijitahidi, lakini mwenzao amekaidi. Kwa ni kuombe meneja, tufanye hii kazi. Ukaguzi wa ritani za kodi. Yes, ni jambo la kisheria. Lakini hata mimi nilikuwa nawasikiliza hapa, kama watu wanaleta risiti wewe huna kwenye faili, wao wana records wewe huna, hapa ni tatizo letu hapa, kwa sababu kwa tatizo la kutunza kumbukumbu, na inawezekana watu wako hawatunzi kumbukumbu kwa makusudi, ili watumie namna fulani ya kujipatia kipato kisicho halali. Tukikomeshe jambo hili. Niwaombe wafanyabiashara, hakikisheni mnatunza kumbukumbu. Kila ukitoa kodi, ukilipa kodi, tafadhalini tunza risiti. Kila unachofanya, tafadhalini weka kumbukumbu. Ukiweka kumbukumbu, Mtu wa TRA hata awe ni mbabe kiasi gani, kumbukumbu zitamuumbua. Lakini usipoweka kumbukumbu, unampa nafasi ya kukuonea. Kwa ndugu mwenyekiti, tuwaombe wafanyabiashara tujifunze kuweka kumbukumbu. Makadirio ya kodi ya mapato. Meneja, naomba tutumie lugha nzuri, tuache kutisha watu. Unajua, ukiona mtu anatisha mtu, maana yake ni moja tu, anataka kumintimidate ili anegotiate. Anakutisha ili mjadiliane. Maana kama unafanya kitu cha wazi, unamtisha wa nini? Ukiona anayekutisha si utetemeke. Ili ukitetemeka sasa bana tuongee pembeni. Hapa tunaleta mazingira ya rushwa. Kwa hiyo mimi naomba tusikusanye kodi kwa vitisho. Tukae nao, tuwaelimishe. Kwa sababu nimewasikiliza sana. Hapa liko tatizo kubwa la TRA kutotoa elimu kwa wafanyabiashara. Mengine ni ya elimu tu. Tukiwapa elimu watu hawa ungwana watatoa. Na kweli kama mtu anasema naomba nimuone manager, huwezi kumuona manager, anasema andika barua atakujibu. Manager, kazi yako pamoja kazi yote wote hapa. Mimi ni mkuu wa mkoa. Sawa? Ningeweza kusema wafanya biashara wakaongee na DC. DC ataniletea ripoti. Kwa nini nimekuja? Wala DC hayupo hapa. Mengine hapa watu wa chini yetu wanafanya mambo mengi ambayo sio sawa. Kwa tengeneza utaratibu meneja wa kuwaona wafanyabiashara wewe mwenyewe. Uwasikilize. Na hawa wafanyabiashara meneja ndio wanafanya ufanikiwe. Kwamba umemiti deadline, umemiti mnaita nini? Nini? Umemiti target inatoka wapi? Hapa mbele. Sasa tengeneza utaratibu, ambie watu wenu, mfanyabiashara kwenye shida, tafadhalini msimziwie, mwacheni aje ofisini kwangu. Tutapunguza matatizo mengi sana. Wale wenzako pale wanaweka mazingira magumu ili hao waongee. Hamna sababu nyingine. Wanaweka mazingira magumu ili wafanyeje? Ili tujadili. Na tukijadili tuweke mambo sawa. Meneja, komesha jambo hili. Jiweke tayari kumuona kila mfanyabiashara. Msikilize kila mfanyabiashara. Wewe unajua ukimsikiliza mfanyabiashara utamwelekeza namna bora ya kutatua matatizo yake. Wewe unajua kuna sehemu unaweza tukamwambia andika barua hii, tutapeleka kwa Commissioner General, atawevu kodi hii, ataifuta. Si unajua mambo hayo? Wewe unajua wale watu wako wa chini hawaambii hawa. Wangekuwa kuna namna kodi mtu anakuja unasema bwana, hii kodi kubwa siwezi kulipa. Na unaandika barua na serikali inakusikiliza. Wewe unajua ni sababu gani wake serikali itafanyaje? Itawasikiliza. Wakiona wewe unasolve matatizo yao, watakuwa marafiki zako na watalipa kodi vizuri. Kwa nikuombe sana meneja, twende tukawaone hawa watu. Na mimi leo nawaambia wafanyabiashara, mkienda kwa maafisa pale wakawababaisha, hamwezi kumuona meneja, njooni mnione mimi, nitamwita meneja atawaona ofisini kwangu. Si mnaenda kwa afisa, naomba kumuona meneja, wanasema huwezi kumuona. Wewe achana na afisa, njooni ofisini kwangu, nitamwita meneja, atakuona, atatatua tatizo lako. Kwa sasa inabidi tufanye hivyo. Na mimi nia yangu sio kuvunja sheria hata kidogo. Nachotaka watu wasikilizwe, watatuliwe matatizo yao. Basi, kwa meneja, mimi na wewe urafiki wetu utakuwepo tu iwapo Fanya kazi ya kuwasikiliza na kutatua matatizo yao. Na kodi sio ubabe hata kidogo. Kuna tax avoidance na tax evasion, si ndio wanasema wazungu? Kwenye kodi unaweza ukatumia sheria za kodi ukakwepa kodi na wala sio dhambi, lakini unaweza ukakwepa kodi ikawa dhambi. Yote haya afisa wewe unayajua. Tuwaelimishe hawa watu namna ya kusimamia mambo ya kodi ili waweze kuona faida ya kufanya biashara. EFD mashine hili nalo tatizo kubwa. EFD mashine inakufa. Sawa, mwanzoni amesema pale kwamba mliwalipa pesa, saizi mnawarudishia kwenye kodi, si ndio? Mnakata kwenye kodi. Sasa hii nalo hawa wanapata tabu. Hivi EFD inakufaga kila baada ya mwaka, miaka miwili, sitaonekana huu ni utaratibu, linakera. Unless na hii nitaandika, mmedhani imefika wakati serikali inunue hizi EFD ili muwape, tutakuwa tumeondoa ugomvi mwingi sana. Kwa nadhani hili nalo tuanze kulifanyia kazi. Kodi ya zuio kwenye pango, withholding tax. Withholding tax kwa kweli inahitaji elimu tu, inajulikana. Sasa wenye nyumba kwa tabia tuwa wa kweli, wenye nyumba wengi hawapendi kulipa kodi, si ndio kweli jamani? Wenye nyumba wengi wanakusanya kodi, wanaondoka zao, halafu unamwambia yule anayefanya biashara pale ndio unaenda kumkamata wewe. Mimi nadhani tuweke utaratibu, tuwaambie wale ambao wana kodi walipe, kama ni 300,000 waondoage withholding tax, walipe the difference, wamwambie yule mwenye nyumba hii inapeleka TRA, na wampelekee receipt mwenye nyumba kwamba nimelipa withholding tax. Najua hiyo wenye nyumba watu walipenda sana. Lakini wenye nyumba, kwani ukinifukuza na kila mtu akija anasema hivyo, sitaki kukubali. Sasa kama utapandisha kodi, TRA mpambane na wenye nyumba. Wenye nyumba hakisheni ndio wanalipa withholding tax, msiwasumbue wafanya biashara. Jingine kwangu kubwa meneja ni utoaji wa huduma bora. Moja ya sifa moja kutoa huduma bora ni kuwasikiliza, kutumia lugha za kibinadamu, kuwaheshimu. Inawezekana meneja siku umevaa tai, vaa suti, kaja mfanyabiashara amevaa ndara zake, unaona huyu hana hela, unaanza na kumdharau hata umsikilize. Kwa tutengeneze utaratibu wa kuwa na chata ya kutoa huduma bora. Mimi niwahakikishieni ndugu zangu, lazima tufanye kazi kwa pamoja. TRA, watu wako wanaokufanya ung'ae hawa. Lipo lile amelisema mtu mmoja la magari yanakuja yanakamatwa Mikumi, umelipa risiti zako zote, kinachotokea kuna mtu anadaiwa mzigo wa utoto. Mpaka serikali inafanya haya. Jamani, tukubali kuna watu ni wabishi kweli kwenye kulipa kodi, wapo. Ndio maana serikali hizi ni njia za kuhakikisha kuwafanya walipe. Nilipata tatizo hapa kwenye geti hii ya kwenda Dodoma, kwa biashara ilinifuata, nikampigia Kamishna General, akamwambia Peter, na sisi tutamani kufanya hayo, lakini tuna watu ni sugu humu nchini, wala sio swala la Iringa. Unakuta mtu ni sugu yuko Kigoma,